بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo kabla ya kuanza darasa yetu ya baada ya salati al-maghrib, tutapenda kuzungumza maneno machache yatakayohusu bayani ambayo imetolewa na ndugu yetu Sheikh Abu Abdussalam Muhammad Nasir Mujahid hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ah, kuhusiana na kadhia ya Abu Rajab. Mimi sitakuwa na maneno mengi katika jambo hili zaidi ya kumuunga mkono ndugu yangu Sheikh Mujahid katika lile alilolifanya, kwa sababu kama ingependezwa nizungumze, basi na mimi nizungumze kama vile kama alivyozungumza yeye. Kwa hiyo alichokifanya au mazungumzo aliyoleta ya nasaha na ubainifu, na sisi pia tunayaunga mkono kwa sababu ni maneno ya haki, yamejengwa katika misingi ya haki, misingi ya ilmu. Na sisi katika da'wa yetu kile kinachofanyika kwa kuzingatia misingi ya ilmu na haki huwa tunakikubali na kukiunga mkono. Kwa hiyo katika ninayomuunga mkono ni kwamba sisi tuko mbali na tunatabarra na yale yaliyofanywa na al-akh Abu Rajab, yote ya mikhalafati ambayo yako kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kinyume na maadili ya Uislamu, bali kwa kinyume na misingi ya da'wa yetu. Sisi tunatabarra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyofanya, si mambo ya haki, na ni wajibu juu yetu kuyakemea na kumnasihi yeye na wengineo walio mfano kama yeye, wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na warekebishe walioyaharibu na warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mlango wa tauba uko wazi. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusu zile nasaha alizozitoa kwa ndugu wote masalafi hapa nchini na kila wanaofuatilia habari za dawa hapa nchini na nje ya nchi, wakiwemo wanafunzi, maduati mbalimbali, maimamu, makhatibu, masheikh mbalimbali, juu ya kulazimiana na ukimya na kuto kufanya kadhia hii kuwa ni sababu ya kuleta mfarakano baina yetu. Ni jambo linafahamika, liko wazi, makosa yako wazi. Aliyefanya makosa haya atakiwa nasihiwe na yeye arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanao nafasi ya kumnasihi zaidi na zaidi kwa siri, kwa kumwandikia, kwa kumpigia simu, aachane na habari alizonazo. Kwa hiyo mimi namuunga mkono pia katika jambo hili, na wale ambao tayari walipatwa na uharaka fulani wa kuliendea hili jambo, kama kuna mahali wamekosea, basi warekebishe kile ambacho wamekikosea.
Mimi nilikuwa nikiwa nikifanya mawasiliano na Sheikh Mujahid kwa njia mbalimbali, tulikaa wakati tuko Dar es Salaam, lakini pia kwa njia ya simu kulizungumzia suala hili, na nikimshauri yeye alifanyie kazi jambo hili, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mashekhe walioshirikishwa na ndugu yetu Abu Rajab katika kuelezewa matatizo yake. Kwa ni bora yeye awe ndio mzungumzaji katika jambo hili, na yeye amefanya hivyo, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo kama haya yasiwe ni sababu ya kuleta mitafaruku baina yetu. Na walillahi alhamdu, watu wengi wamejifunza kupitia mambo yaliyopita, na hii ni alama ya ukomavu na alama ya akili. Tunatakiwa tujifunze kwa mambo yaliyopita, hatutakiwi kurudi tulikotoka. Alhamdulillah, dawa yetu katika upande wa ustawi katika nchi yetu hii na sehemu nyingine inafurahisha kabisa. Ustawi wake ni wa hali ya juu. Tukisema hivi si kwa sababu ya wingi tu wa wafuasi au watu wanaoikubali, bali ni ule wingi wa watu kuelekea katika jambo la ilmu na kujifunza. Kuna mifano mingi ambayo hatuna nafasi sasa hivi kuitaja, lakini ni ishara nzuri kuonyesha kwamba watu wana ikbali katika ilmu, katika marakiz za ahli sunna, bali katika mikusanyiko kama ya daurat na mingineyo. Na wale wageni wanaokuja wanapoona wao ulizungumza hili. Kwa mfano, katika wale mashekhe watatu waliokuwa wakiendesha semina pale, kuna shekhe mmoja akiitwa Sheikh Muhammad Ghalib Al-Umari hafidhahu Allah Ta'ala. Yule shekhe mimi nilikuwa nikijuana naye, na kwa kuwa yeye alipita kwa Sheikh Muqbil, lakini mimi nilipofika yeye kashaondoka. Lakini Jamia Islamia yeye alikuwa mbele, mimi nilikuwa niko nyuma. Amemaliza miaka miwili kabla yangu mimi katika shahada yake ya kwanza. Kwa hiyo ni mtu tunajuana, yeye aliponiona pia alishtuka kidogo, mbona kama mtu namjua, ndiye yeye au si? Baada ya kutambulishana ikawa tumejuana. Dr. Muhammad Ghalib Al-Umari anasema mpaka sasa hivi mimi nimeshangaa kwanza kuwaona watu masalafi katika nchi kama hii na ikbali ya talabatul ilmi katika jambo la ilmu na utulivu wao. Semina imeisha na mpaka sasa hivi nataka kusafiri, mpaka sasa bado mimi nashangaa kwa hali hii niliyoiona. Kwa hiyo hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tuijue. Hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, tunatakiwa tuzijue. Hii hali tuihifadhi sisi, si kwa ajili ya kutaka kuonyesha watu, bali ni katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta fadhila kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, kutafuta radhi zake. Kwa ndugu zangu, tuko katika kheri na kheri hii tunatakiwa tuitunze. Tuko katika neema, tunatakiwa neema hii tuitunze, neema ya udugu, neema ya Uislamu, neema ya iman, neema ya kuwa sisi katika sunna na manhaji sahihi. Tunahitaji kuwalingania wengine waingie katika njia sawa. Kwa hiyo hikma na busara inahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hili tulikubali, tulijue. Lakini jambo jingine ambalo nitapenda pia kulizungumzia katika mazungumzo yangu haya, siku zote tunatakiwa tusafishe nia zetu na pia tuyasafishe matendo yetu kwa siri na kwa dhahiri. Unapokuwa wadumu wewe katika kufanya vitendo viovu kwa siri, na pengine vitendo vile vina madhara katika mujtama, una madhara kwa ndugu zako, kwa Waislamu wenzako, basi usije ukaona kwamba itakuwa siri siku zote. Iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kufedhesha. Haiwezekani kwamba wewe wafanya jambo la siri si zuri kwa watu alafu likadumu hivyo hivyo likawa siri. Allah atakuja kufedhesha.
Sasa sisemi moja kwa moja kwa kukata kwamba kuna mambo mabaya, kuna hivi na vile, lakini siku zote hali kama hizi hujitokeza ima kwa makusudio mabaya au kwa matendo mabaya. Ndio mitihani inakuwa namna hiyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi sisi Waislamu sote, au sisi na Waislamu wote kwa ujumla mpaka kufa kwetu. Lakini hakuna ambaye ni maasumu atakingwa na makosa, lakini pia nia mbaya na vitendo viovu vya siri vinaweza kusababisha ubaya katika dhahiri yake, na Allah akakufidhisha. Tumesimama katika jambo kubwa la da'wa, tunahitaji hifadhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba sana Allah atulinde na atukinge, atupe hatima njema. Hili ni jambo la kumwomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo ya kuzungumza ni mengi, lakini nilichokusudia mimi ni kuyaunga mkono maneno aliyozungumza Sheikh Muhammad Mujahid Abu Abdissalam. Bayani aliyoitoa, maneno yake ni maneno ya sawasawa na tunayaunga mkono. Kwa hiyo mimi sitarajii tena kwamba kuna watu watatia taaliki kwenye maneno yake kwamba mbona akasema vile, mbona ilikuwa hivi, mbona hakulitaja hili. Sidhani kama kutahitajia hilo. Aliyekuwa anataka kutoa nasaha atamwelekea Abu Rajab moja kwa moja. Usalafi na masalafi wako mbali na aliyofanya Abu Rajab. Na hizbi wanafurahia kama kawaida yao, kwa sababu wana shamata ya uadui. Sisi tunajua wao kwa maduati wao wana mambo mengi kabisa, kutokuyasema haina maana kwamba hatuyajui, lakini hatufanyi shamata. Na wengine wakafikia kusema mbona nyinyi, sisi tuna makosa fulani tumeyafanya mtutoa katika usalafi, kwa nini hili lisimtoe katika usalafi? Hawajui kwamba sisi hatuwatoi watu katika njia ya sawa kwa sababu ya maasi au kwa dhambi mtu anayoifanya. Kuna dhambi kafanya au maasi kayafanya, basi kwa sababu ya maasi hayo ametoka katika njia. Si kila maasi yatamtoa mtu katika njia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia je, sisi tunanusuriana katika maasi hayo? Na je, hilo peke yake ndilo ambalo litamfanya mtu atoke katika njia? Kuna mambo mengi, kuna vigezo vingi kabisa. Wafanya maasi alafu maasi yale unayajengea misingi ya kuitetea kwa maasi haya hayana neno, si sawa. Sasa tuangalie ile misingi unayokwenda nayo katika maasi yale. Kama ndio msingi wako unaopita nao, basi hiyo njia sio njia sawa na sio njia ya Ahli Sunna. Hili pia lina ushahidi mwingi na mifano mingi ambayo sitaweza kuitaja sasa hivi. Alhasil, maadui hufurahi wakiona kwamba kama wamepatia kuwadhuru masalafi au la kuwacheka masalafi, bado hawajapatia la kuwadhuru masalafi, kwa sababu salafi ni kitu mbali na Abu Rajab ni kitu mbali, ni vitu viwili tofauti. Na haya yanaweza kumtokea mtu yote. Kuna baadhi ya makosa kweli unaweza ukafika mahali ukawa huwezi kuyakwepa. Leo mathalan katika msikiti wetu huyu anaweza kuja kiongozi mathalan wa serikali, kiongozi yoyote wa daraja ya juu kabisa. Nyinyi mnafahamu kwamba hawa viongozi wanapokuja na media nazo zinakuja, ma TV na kadha, makamera, wahusika wako wapi? Ndio hao hapa, mmekaa na viongozi, mwachukuliwa kamera, muulizwa, utafanyaje? Ha? Sasa kesho na kesho kutwa umetoka umeonekana kwenye media wazungumza. Sasa sema sisi hao sema walikuwa wataki picha hao. Ona sasa. Si mnanielewa ninachozungumza? Hafana Allahu wa iyyakum. Lakini vitu kama hivi vinaweza kutokea, lakini huwezi kusema kwamba huu ni mukhalafa, sasa ushamtoa katika njia. Aliyofanya ni madhambi, ni makosa, na sisi tunaona kwamba ni makosa haya hayavumiliki, na hakuna kosa linalovumilika. Likifanywa na mtu wa kawaida ni kosa, akija akilifanya mtu ambaye anajinasibisha na dawa na tena ni shekhe dai, kosa lile linakuwa ni kubwa zaidi sasa, kwa sababu ile martaba aliyonayo. Sisi tunamnasihi arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atengeneze baina yake na Mola wake kile alichokiharibu. Ameikosea dawa sana kwa Kiasi kikubwa, lakini haitadhurika chochote da'wa hii. Wal ismatu min Allah subhanahu wa ta'ala, wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Nimeamua kutumia dakika 15 katika jambo hili kulizungumzia jambo hili, lakini tunamuunga mkono Sheikh Mujahid, kadhalika aliyozungumza Dr. Khamis Imam Hussein hafidhahullah ta'ala katika kumuunga mkono Sheikh Mujahid, na mimi natilia nguvu katika hilo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Tusome sasa, soma tulipokuwa tumesimama.